Sisemi ati juu uko hivyo ati ni vibaya, but ungenionyesha kwa simu, ungeniambia I'm this, nijue mwenye nadili na yeye.
Mm. Mm.
Mbona ukanitumia wrong picture? Mbona ukanidanganya? Mbona ukafanya nifanye in love with the wrong person?
Siku.
Nakusikiza, kaa pale, kaa kaa kaa, kaa.
Okay, nimekaa. Ah ah, you should.
Mike, si ukae muong. Ah, ah, akae kwanza.
Kwani hebu Mike, unajua Mike kenye unafanya si kitu kizuri.
Mbona sina ananishika? Si akae.
Kukushika si
Kweli kukushika na wewe ni bebu wangu.
ni nini, kuna nini?
Mimi
Na mbona amekataa kunihug na mimi ni bebu wake?
just mimi kuhug.
Why? Venye nani Mike alitafutiwa kazi na anko yetu.
Mhm.
Kwanza hata ni anko yetu mwenyewe alimtafutia juu aliona Mike hana kazi huku.
Mm.
So anko yetu akamtafutia kazi na akamwambia kuna kazi majuu.
Maju. Mhm.
Sasa huko London.
Mm.
Sasa venye ilifika time ya kujaza hizo visa nini na watu wenye anahitajika, Mike mwishowe alikuja akageuka nani?
Mm.
Akageuka Brenda.
Oh,
Brenda alikuwa anataka nini, nia ya kutafuta pesa, akijua bwanake ako majuu na ako huku na anateseka na mtoto.
lakini
Na mwenye hata alitafutia huyo Mike kazi ni ankoli yetu.
ni yango yenu. Mm.
So ni kama familia, na walimtafutia kazi kwa sababu alikubali kulea mtoto wa Brenda na alikubali kushirikiana na Brenda.
Mhm. Mm.
Sasa vile huyo mwanaume vile iko tabia tu ya Wakenya wakienda huko majuu tu wanajifanya tu juu wamepata tu pesa twao wanaweza tafuta bibi mwingine.
Mm. Mm.
Akaanza sasa kuingizwa box na msichana, kumbe hakujua huyu msichana ni seti, tumemseti.
Mm. Mm. Amefungua biashara, si ndio?
Badala ya kutugombeza na kutuona ni kama sisi ni walagai, anafaa kutushukuru sana kwa sababu hiyo pesa hatukupeleka kwetu, hatukutumia kwa mahitaji yetu, hatukujengea mama yetu.
Mm. Mm. Mm.
Chenye tulifanya tulirudisha tu kwa mtoto wake na bibi yake.
Hi guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We thank God for this love. Leo tumengoja ule msichana anajiita Brenda. So nikaona before Brenda afike na these are here, na nikaambia Mike pika pika maround hapa hivi, ukipata hewa ukifikiria ndo tukirudi iye Brenda akifika tujue mambo iko namna gani. So mimi nikaona kulika hawa wakaa hapa bure. Nikaona tuongeleshana na wao niwaulize maswali kidogo how they venyani walianza ndo maybe waanze kuchatu mse na walitumia tactics gani na walifanyaje ndo maybe hiyo mbegu ikuje. Director, siko fiti, naomba tusonge pale juu pako flat, si ndio? Amkeni tu tukuje tusonge tu hapa, sababu hapa siko comfortable, hizi mashimo zinaweza niangusha. Tusonge hapa penye tuko flat. Si hapa tuko flat, kila mtu atapa atakaa fiti, sio director? Kila mtu akaa tuone kila mtu ako sawa, ndo watuelezee ama wanielezee hii mambo ilikuwa aje. Nataka sasa, sisi ni marafiki, sisi hatuna ubaya. Songa hapa Yvonne kidogo, ndo tujue hii mambo yani kulianza aje na kulikuwa aje. So now we are here on a free talk. Nataka kila mtu aongee kulingana na uwezo wake. Hii mambo ilianza aje na mlifikishana aje? Sio tuanze na nani? Yvonne, you was the one who started these things. Mambo Yvonne.
Kwa sana.
Sasa unaongea na confidence kwa sababu ulitumwa mission. Before Brenda afike, ungenipenda kunielezea Brenda ni nani kwako haswa sana kwa watu wenye hawajajua kwanza.
Oh, Brenda ni kazini yangu, ni mtoto wa sister ya mamangu, azini ni mtoto wa aunti yangu.
Mm. Mhm. Mhm.
So sisi ni makazini, lakini juu ya venye tunakuanga tume nini sana, so tunaitana kama sis.
Mm. Mhm.
Eh,
So Mike hawajui nyinyi.
sisi unajua wakuwa wamekaa na yeye sana, so
Mm. Mm. Wako wamekaa naye sana. So,
alafu wakuwa na si ati walikuwa wanakuja kwetu sana, wakuwa wanakuja kwetu.
Wako wanakuja kwenu sana. So swali langu ni tactics gani? Hizo ni tactics gani ulitumia kuingiza Mike box?
Hiyo hata si mimi nilikuja nayo, hiyo ni Brenda alikuja nayo, na pia mimi nikaona ni idea poa na iko na pesa.
Mm. Mhm. Mhm. Na iko na pesa. Wewe ulikula pesa ngapi sasa? So far umepewa pesa ngapi?
Ai, naweza sema hii pesa yenye nimekula yake.
E, pesa yenye umekula kwa hiyo mission, kwa hiyo mission umekula pesa ngapi?
Oh, kwa hiyo yenye imetumika kwa ya Brenda.
Eh?
Hata siwezi jua.
Lakini umepewa pewa tu pesa.
Pesa nimetukula tu pesa.
Umekula tu pesa. So swali langu ni ulitumia tactics gani? Shika sasa utuelezee tactics ulitumia.
Eh, ili
Yaani venye ulianza kumchat ni mambo magani ulitumia ndo Mike akaingia box? Juu nasikia wewe ndo uli approach Mike. Si ni ukweli?
mm,
Mpaka ukaitisha mbegu na baadaye Ukamwaga mbegu.
Unajua kitu yenye kitoa iko ni nyinyi wanaume mnakuanga
Wajinga.
nasikia tu umesema wajinga, alafu mnakuanga mmebebwa akili sana.
Nimejua tu ulikuwa unakuja hapo.
So unaona, mi nilijua tu huyu nani, huyo Mike ataingia box haraka. Nikikwanza akipata ni msichana anamkatia. So alikuwa ashaingia box haraka. So mimi nilianza, tulikuwa hata tushapanga na Brenda. So nikaanza na kumtext, nikamuuliza hi, akaniuliza hi tu. Tukaanza hivyo tukiongea, tukiflirt tu na yeye. Hadi ikafika time mpaka ananitisha picha. So mimi singemtumia picha zangu.
Ulikuwa unatuma picha za nani?
Si tunatafuta tu picha na huko tu.
Sasa hizi picha ulikuwa unatuma picha za mtu mmoja ama ulikuwa unatuma picha za watu tofauti?
Za mtu mmoja.
Ulikuwa ulichukua akaunti ya mtu mmoja, ulitoa kwa akaunti gani?
Eh, za mtu mmoja.
Facebook, YouTube, TikTok?
Tulitoa tu kwa TikTok.
So ulikuwa unaenda TikTok, una download hizo picha, unatuma.
Eh, eh.
Una download, unatuma.
Eh.
Mike akajizi. So mlifikishana wapi ndo muitishane? Okay, na history ya video call.
Si video call unajua? Sasa hiyo ya video call, hapo kwa video call mimi naweza sema tulikuwa tunachukua demu mwingine.
Oh, mnachukua dem mwingine
Yeah, sasa mwenye anaenda kufanana na nani?
na ule mweupe kidogo.
Mweupe sasa kidogo mwenye ako kwa hiyo picha sasa.
Mweupe ni kama ule kwa hiyo picha. Sasa jamaa na video call.
Eh. Eh.
After ame video call wanaongea tena, mnachukua hizo picha.
Wanaongea na yeye nini nini. Sasa saa hizo tushajipanga venye hiyo demu atasema ataongea nini nini.
Venye ataongea, venye atasema nini, mko hapo mnasema sema hivi.
Eh. Eh, kila kitu.
Swali langu lingine.
Uliza.
Sasa mlichati aje ndo mfikishie kwa mambo na mbegu?
Si nimekuambia nyinyi wanaume mnakuanga saa zingine wajinga na watu wa nini sasa mnajiona like unaona sasa kama Mike alikuwa ashajiona yeye nimepata mtu na ni yeye amekuja inbox yangu, ni mimi nimemkatia nini nini kila kitu. So tulianzanga hivyo tu kuongea na yeye, kuongea nini nini, tukaongea hadi ikafika time akaniuliza ama tunaweza tengeneza familia na yeye.
Ehe, ni Mike sasa juu ame fall in love,
Juu asha fall in love, nikamwambia tunaweza. Akaniambia ni sawa basi. Yeye mwenyewe akaniambia mimi naweza taka kupata mtoto na wewe, lakini sasa shida yangu ni niko mbali, yeye ako London na mimi niko Kenya.
Niko mbali.
Sasa sijui like akakaakaa hivyo like 2 days ndio tukaongea na yeye akaniambia kwanza hata nimepata mbinu ingine ya venye unaweza pata mtoto wangu.
Mike mwenyewe sasa.
Mike mwenyewe. So ni kama alikuwa ashachunguza ili sasa akuja aniambie venye venye ata sasa ndio akaniambia venye ata deliver hizo mbegu zake ili aniletee sasa.
Venye utapata mtoto. Hiyo mbegu. So wewe tulichukua mbegu ukaenda nazo. Ni yeye mwenyewe alikuwa amebuku hospitali ya kukuwekea mbegu ama ndio ulibuku hospitali?
Ni yeye alikuwa ashabook, alikuwa ameongea na OC. Juu hadi hiyo kulipa OC ndiye ni yeye alilipa.
Yeye ndiye alilipa.
So alikuwa ashaongea na huyo daktari. So venye mimi aliniambia niende kwa OC fulani, mimi nikaendanga. So venye tulipatana na huyo daktari, mi nikampeleka tu hivi hivi, nikampeleka tu hivi hivi nikamwambia.
Ukapeleka daktari. Na kama yeye alikuwa amebuku hospitali, hukushuku kama huyo daktari angemwambia wewe umekataa ama mlihonga daktari?
Si tulikuwa tushamuonga juu unajua sasa pesa tulikuwa nazo juu tulikuwa tunaletewa pesa za majuu sasa.
So nyi mkahonga daktari.
Yeah.
Aya, hiyo mbegu mkamwaga ama mkauzia mtu mwingine?
Hiyo tulitupa juu hatungetaka tukuuzia mtu mwingine. Juu venye tunamjua kama ni mtu wa kuingia box hivyo haraka na ni mtu wa jui.
Na nyinyi mliamini hiyo mbegu ni yake? Asisikie.
Sasa hapo sasa sisi hatutaki kujua.
Asisikie akomekaa hapa.
Ni sawa, sisi hatutaki kujua ama ni yake ama juu sisi hatukuitumia. Sasa uzuri wetu sisi hatukuitumia.
Ni wanaume wangapi umekatia kutumia hiyo process ya kuunda pesa sasa?
Hiyo ndiye hiyo ni yeye tu.
Tufungue biashara sasa.
Juu
Mimi nikuwe natafuta, wewe una chat, mimi na
usianze hiyo hata idea ni ya Brenda ya ex.
ya Brenda. So Brenda ndo mwerevu.
Unajua Brenda alikuwa anataka nia ya kutafuta pesa. Akijua bwanake ako majuu na ako huku na anateseka na mtoto.
Lakini walikosana aje ama huwezi jua maybe the issues.
Unajua Brenda alinielezea hivi, aliniambia ati venye nani Mike alitafutiwa kazi na anko yetu. Kwanza hata ni anko yetu mwenyewe alimtafutia juu aliona Mike hana kazi huku. So anko yetu akamtafutia kazi Na akamwambia kuna kazi majuu.
Majuu.
Sasa huko London. Sasa venye ilifika time ya kujaza hizo visa nini na watu wenye anahitajika, Mike mwishowe alikuja akageuka nani? Akageuka Brenda.
Oh, aliona deal imeiva ya kwenda majuu.
Deal imeiva, akajua yeye hapa sasa juu deal imeiva, mi wewe acha nimruke huyu na hakuna mtu tunaenda na yeye, na yeye.
Wacha niruke huyu. Tunaenda na yeye. Oh, ilifaa waende wote.
Mi naenda kivyangu. Juu unajua hiyo alikuwa anaambiwa achoose watu wenye anataka kwenda na yeye. So lakini hakuna mtu yoyote alikuwa amejaza. So hapa akajua hapa hakuna mtu anaenda na yeye. Sasa hapo ndipo sasa si kukosana, ni kumruka juu hata ni kama basi hakuwa anamtaka.
Akaruka Brenda. So
Lakini Brenda naona na yeye hakuwa, yes alikuwa anampenda lakini sasa hakujua ama nani amemruka na hakujua ama hadi asha.
kama Mike wa kuruka. My people, wacha niwaambie. My people. Nyinyi nakumbuka mlinitusi. Mwingine mkanitusi, wengine mkasema Kituo umelipwa. Now see it coming. Now why tumengoja Brenda. Now see it coming. Tutajua Mike ni mbaya ama Mike. Wacha Brenda afike. Cause Mike anaweza kuwa maybe by that alikuwa na familia. Na mimi nikawaelezea vizuri. Unajua mtu hawezi toka tu from nowhere akuja akuwekelee mambo. Mimi saizi mtu hawezi toka tu huko Kisumu ama mtu atoke huko Kiambu akuje tu specific kwangu na niekelee maneno. Lazima kuna kitu, na kama si kitu kuna deal. So nimeona Mike kumbe alikuwa na kafamilia mahali akakaruka. So wewe hiyo ndo mambo venye ilikuwa.
Na hivyo ndivyo mambo
Wewe ukamwambia mimi ni mzuri kwa kuchat na kuingia TikTok na kudownload mapicha.
Bibi.
Tukuje kwa auntie wa mtoto sasa. Auntie wa mtoto sasa.
Yes.
Huyu mtoto. Unajua mimi nakushikisha naye. Sasa mimi nakuitia polisi. Acha nikuelezee.
Ayo, haiwezi juu mwenye mtoto already tushaongea na yeye. Na mwenye mtoto anajua.
Unajua mtoto?
Unajua mtoto bora mamake tunajua venye tunafanya na yeye. Si ati tunatesa mtoto ama ati tumeiba mtoto. Mtoto mamake anajua kenye tunaenda kufanya na yeye.
Unajua mtoto si wa mama. Mtoto ni wa Kenya. Mtoto ni wa serikali.
Ni sawa ni wake, ninajua tu, lakini hakuna kitu mbaya tumefanya na yeye.
Unaona? Sasa pia mama yake atashikwa. Hakuna kitu mmefanya mbaya na yeye na mmekuja kutesa mtoto hapa kwa jua anasikia makelele ameonekana kwa TV.
Ashikwe. Umesikia kama amelia?
Mtoto hafu kuonekana kwa TV bila idhini ya mama yake. Mama yake alijua anakuja kurekodi.
Mama yake anajua kila kitu.
Mama yake ndio amepeana idhini.
Mama yake ni kabila gani?
Yes.
Nilisikia anaitwa mama nani?
Mwangi.
Mwangi.
Mama Mwangi, Mama Mwangi.
Kikuyu.
Mama Mwangi anataka tu pesa. Mmemlipa pesa ngapi sasa ya mtoto?
Na hiyo.
Tuambie auntie wa mtoto umelipana pesa ngapi?
Yes. Kwa hivyo pesa hatuwezi hesabu kwa sababu hatujakamilisha. Si bado mission haijakuwa accomplished.
Bado misha.
Mission itakuwa accomplished Brenda akifika.
Yes. Mission bado haijaisha. Kwa hivyo hatuwezi hesabu ni ngapi.
Okay. We nini kimekuuma kwa hii story sana ndo maybe ukaingilia ama ni pesa tu ilikuleta kwa sababu ulisikia ukipata mtoto utanini utatoa do?
Mimi hata si pesa sana. Vile tu sister yangu amekuambia, Brenda ni kazini yetu. Na mwenye hata alitafutia huyo Mike kazi ni uncle yetu.
Ni yango yenu.
So ni kama familia, na walimtafutia kazi kwa sababu alikubali kulea mtoto wa Brenda na alikubali kushirikiana na Brenda. Sasa vile huyo mwanaume vile iko tabia tu ya Wakenya wakienda huko majuu tu wanajifanya tu juu wamepata tu pesa twao wanaweza tafuta bibi mwingine. Akaanza sasa kuingizwa box na msichana. Kumbe hakujua huyu msichana ni seti tumemseti.
Ilikuwa setting.
Hiyo ndio iliniuma sana. Mtu unaacha bibi na watoto, unaacha umedanganya, nitawashughulikia, hata nikienda huko London nitakuwa nawatumia pesa.
Na hakushughulika. Unajua kuna mahali sielewi hapa katikati. Huyu anasema waliachana before aende London. Na venye we unaeleza ni kama alimwacha akiwa London, si ndio?
Hapana.
Hapana, unajua yeye Brenda hakuwa anajua nani atamgeuka.
Alimwacha, okay.
So hadi akienda
Oh, so alikuwa anamuelezea, alikuwa anamuelezea nikienda London nita.
Hawakuachana, hawakuachana. That's why uncle yetu alikubali kumtafutia kazi.
So kama wangeachana kwa angeenda, si ndio? Ango angekataa.
Kama wangekuwa wameachana, hata uncle waingemfikia hiyo story.
hata
Lakini wakati alienda hawakuwa in good terms, tuseme hivyo.
Walikuwa in good terms. Na hiyo ndio alitumia kuingiza uncle box ndo amtafutie nini? Hiyo namna ya kuenda huko London.
Amtafutie job.
Juu alisema nitashughulikia mtoto na hata Brenda nitamtunza.
Nitamtunza. So ango hajajua hii mambo so far.
Uncle bado hajajua kwa sababu sisi tuliamua sisi tutalipiza sisi wenyewe kisirisiri.
Hamkutaka angu akule pesa kidogo na yeye
Kwa sababu anko na yeye angejua, unajua sasa angepiga simu kule amwharibie kazi, na sisi pia hatungepata pa kukulia, si ndio?
Angefutwa kazi, angemharibia na nyinyi nanyi na mungepata pa kukulia.
Nana, sasa ni ujanja, yeye akule kidogo na sisi tuibe hiyo yenye anakula pia, anko asijue.
Marcus, unasikia hii mambo? Ndizi wanawake werevu, wanawake bomba. Ndizi zangu ziko wapi? Ulikula? Sawa, na hizi njaa, eh?
Yeah. Sasa hivyo ndivyo kulikuwa. Sasa yule kuenda kufika tu London hivi, nafikiria tu aliland tu hivi, akasema bas, nimeondokea shida. Eh?
Nimeangukia madola, nimepata madola.
Nimeondokea ngori. Yes, huyu hata si mrembo. Sasa unaona, sasa kama ni huyu tu peke yetu alikubali, tunajua ni wanawake wangapi amekubali na ni mbegu ngapi ametumia watu.
Amekubali. Ndo naona hatuja sanitize simu yake. Nataka tu sanitize simu yake.
Tujue ni wangapi.
Eh.
Aidha bibi yake akifika ama kitu ingine.
Yes.
Mimi sinanga mbio. So nilipita na yako, nikapita na yake. So yeye sikutaka kusanitize before. Ona bibi yake akifika hivi.
Yes.
Ama ile tu siku atasema anataka kusanitize bibi yake.
Yes.
Ndo pia mimi nitasanitize yeye.
Yes.
Umenielewa? Hatunanga mbio. Hizi vitu tunaenda, ukienda mbio unaharibu.
Yes.
Yeah. So nyinyi hili swala mnalichukuliaje kama wanafamilia sasa?
Mimi kwangu naona tulifanya kitu poa. Juu mtoto wake sahi anaishi maisha poa. Hata hiyo biashara yenye tuko nayo sasa ni ya Brenda. Kwa hivyo mimi sioni hata kama ni ubaya. Hatuna dhambi. Kwa sababu pesa ilienda ile yenye alikataa kutuma willingly, atoe tu atumie mtoto na Brenda, ameituma by force.
Anaituma willingly kwa hata hiyo sio by force, hata si by force by fire.
By force, by fire.
Anaituma willingly to the right person without knowing that is the right person.
Yes, yes. Yeah. Kwa hivyo mwenye kupoteza hata yeye hajapoteza. Hajapoteza kwa sababu yes, hajapoteza kwa sababu pesa yake imesaidia tu familia yake.
Akidhani familia inateseka kumbe. By the Mike hajateseka.
Na hata anafaa kutushukuru na atulipe kwa sababu tulimsaidia kulea familia yake kutumia pesa yake.
Unaona?
Kwa hivyo sisi badala ya kutugombeza na kutuona ni kama sisi ni walagai, anafaa kutushukuru sana kwa sababu hiyo pesa hatukupeleka kwetu, hatukutumia kwa mahitaji yetu, hatukujengea mama yetu.
Hata bibi amefungua biashara, si ndio?
Chenye tulifanya tulirudisha tu kwa mtoto wake na bibi yake.
My baby. You got it? So mimi ndawaambia tu kitu kimoja. Eh?
Lakini kama wewe, si unaona tulifanya kazi poa?
Mimi naona
Kulingana na nini yako?
Wewe si unaona kazi safi?
Kulingana na maoni yako wewe.
mimi ndasema kazi safi.
Si unaona kazi safi kabisa?
Okay, siye sema ni kazi mbaya.
Tumelea mtoto, eh?
Kila kazi iko fiti.
Hii pesa hatukujengea mama, hii pesa hatukuenda kujenga manyumba zetu, hatukuweka kwa majina zetu, na tungekuwa na uwezo wa kufanya vile.
Unaona? Siye sema
Unaona? Lakini hii pesa yote hata ukiangalia biashara iko hapo isaidie yule mtoto wa Brenda. Iko pale isaidie yule Brenda.
Brenda.
Huyo mtu hata anko yetu akikasirika leo afanye afutwe kazi pale. Akirudi si hata anaweza pata at least kwa kukaribishwa.
Ni ukweli, but mimi niko na swali. Ama acha niwajibu, si swali, nijibu. Mumeniuliza kama unajua mimi siwezi sema mlifanya vizuri kama Brenda hajakuja na Mike amethibitisha. Kama ni ukweli mtakuwa mmefanya vizuri. Na kama si ukweli mtakuwa mmefanya vibaya.
Brenda akikuja athibitishe ya kwamba ni ukweli hiyo pesa ilikuwa inamsaidia na mtoto wake, utaona tulikuwa tunafanya kazi safi.
Sawa sawa. Narudi side nyingine. So wakati haukuenda airport ilikuwa plan, Brenda alisema msiende airport, ndio?
Eh, juu ningeenda sasa ningeenda kwa njia gani?
Kungeharibikia tu airport.
Eh, ingeharibikia tu airport. So na Brenda angeenda juu already wa nani angetaka kumuona Mike.
Haya, okay, sawa. Before tumalizia.
Alafu hata huyo tunaenda na yeye airport. Kumbuka huyu si mtoto wa Mike, ni mtoto wa kuomba tumeni.
Mumenine.
Yes. Kwa hivyo yule mama pia akisikia ati mtoto wake anaenda airport na si mtoto ambaye ataenda na yeye, haizi.
Ndio maana sasa
Angekubali. Yeah.
Kwa hivyo hakuna haja ya kwenda kusumbua mama ya wenyewe kumwambia atupatie mtoto, hatungefanya vile.
Hiyo nayo ni ukweli.
Yes.
So kitu mimi nitamalizia nitasema hivi. Do you have, wacha tuanze na wewe. Maybe do you have a message pale to Mike? Hata kama ako pale atawatch tu hii video. So message to Mike. Pea Mike message, upee mtu mwingine, upee watu wa familia. Ukimaliza pia upee huyu ama pea mtu yoyote mwenye ako kama Mike na watu wengine pale. Message to there. Director akimaliza pea huyu Mike pia peana message na kwa watu wa familia na kila kitu. Tumalize hii kitu, tungoje Brenda, si ndio? Yeah.
mi sina mambo mingi. Kenye tu mi naweza sema Na pia naweza ambia wanaume wao wengine wenye kaa Mike, si ati mtu akipata a chance anasahau na familia yake. Mtu akipata chance, at least saidia familia yako, wacha familia yako ikuwe the first priority. Yeah, hivyo tu ndivyo mimi naweza tu sema.
Pea huyu apeane message pia. Anti ongea, nimeona wewe ni anti wa kuongea, wewe nao huwezi. Ongea dakika 12 sasa.
Mi ndo wale anti wakali. Huwezi guza mtoto hapa ama unaguza sister yangu ama cousin yangu. Hili ni onyo na funzo kwa Mike na wanaume kama wanaofanana kama yeye. Eh? Msifikirie hii gender sisi ni wajinga. Sisi si wajinga bwana. Hii gender sisi ndo kusema. Unatuwepa na hii side tunakukuta na ile side ingine. Eh? So Mike, wewe ulienda kutumana mbegu zako zilienda waste ama upate zilizalisha kwingine huko, uendange huko Busia upate mtoto anakufanana ama Mchinese. Unashindwa nani huyo anakukaa, kumbe ni wewe. Ama mtu aende afanye DNA aseme ushughulikii mtoto na zile mbegu ulituma. Kwa hivyo hata nyinyi wanaume mnatumatuma mbegu ovyo ovyo. Liwe funzo na onyo kwenu. Yeah, na Mike, mimi nataka kukuambia. Tulikufanya favor vizuri sana. Unafaa hata kutulipa. Utuambie hongera, congratulations, kwa sababu tulikusaidia kulea mtoto na kulea bibi. Kwa hivyo sisi tulifanya kazi mzuri Mike. Na kama huta take care ya huyo mtoto sasa juu umejua siri, bado tutakukuta kwingine. Juu umejua hii direction tumekuja nayo. Sisi si wajinga. Tutatumia direction nyingine na tutakupata na pesa utatoa hata zaidi ya zile zenye umetoa. Kwa hivyo wanaume, changamkeni. Mwache kutumika vibaya. Asanteni.
Mike ametumika vibaya. Mike changamuka uache kutumika vibaya. Lakini Mike anaweza kuwa ametumika vibaya, si ndio?
Sana, tumtumia vibaya sana.
Mpaka anatuma mbegu. Ulisikia wapi? O, ulisikia wapi?
Siku
Anatuma mbegu kutoka London
Anatoa aje
tar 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 tar.
pesa, anatoa aje?
zinasafirishwa
Mbegu
Na ndege.
hadi airport.
mbegu zinakuja alafu zinapelekwa hapa alafu zinaenda zina
Mpaka hata huyo pilot anafikiria ni kitu mzuri amebeba, kumbe ni mbegu bra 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 hapo airport.
lakini mngemhurumia juu hamjui hizi mbegu alinyonga.
Ah, sasa tumhurumia aje?
Ama unajua kunyonga venye ni ngumu.
Si yeye alisema anataka familia.
Si ni yeye alisema anataka mtoto, familia.
Maybe alizinyonga kwa njia ngumu na nyinyi mna
Hiyo ni shida yake.
Yes.
Sisi tulikuwa tunataka deal ingiane na ishaingiana.
Hey.
Sasa sijui anaumwa kwa sababu mbegu zilianguka chini, hiyo ndio inamuuma zaidi ama ni nini?
Labda jua venye alizifanyia kazi labda.
Labda hiyo ndio inamuuma zaidi.
Hata sitaki kuongea sana. Kila mtu ameongea amemaliza.
Pia kitu ukue ujichunge.
Ah, mimi msiniweka hapa. Mimi
Si ati tukuweke
kukatiana online si shida.
Hata anafaa afuate ule daktari, ajue kama hiyo mbegu alienda akaekea Mchinese ama akaekea Mwarabu, asipate ako na katoto kengine pale.
Na walai sasa alafu ungeletewa mbegu ya mnini
Akuseti nayo.
ya Mchinese alafu sasa akue sasa mtoto
Si ndio maana hatukutumia.
hatukutumia.
akue mtoto haoni.
Sister yangu angetumia leo ama aletoa ya dogi.
Tena kayo.
Yeah? Sister yangu angefanya nini sasa?
Si unaona?
Na unajua huko London vitu ni live. Hata dogi ziko huko. Analetewa mbegu hapa alafu anazaa kitu hatuelewi mbele wala nyuma.
Alisema mbegu ni yake. Ah, yani kununua mbegu.
Ai, hakuna mtu tunaweza amini. Hakuna mtu tunaweza amini. Kama aliruka bibi yake hivyo.
Niite Mike nimuulize, si ndio huyo pale nimuite?
Muite.
Anaweza sema tumemdiscuss.
Alafu
Bye people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Tumepiga hapa mshene kidogo kidogo tukingojea Brenda. Hawa ndo walikuwa wasaidizi wake Brenda na watu wa kusimamia Brenda cause hawakutaka Brenda aumie. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Maybe do so umemaliza mambo yako? Na wewe umemaliza?
Nimemaliza.
yeah.
Na director pia nataka umalizie mambo yako. Peace my people.